Na majini wema ndugu zao ni Waislamu. Kwa hiyo majini wapo Wakristo, wapo majini wapagani, wapo ambao hawana dini, wapo wanavyuoni na wacha Mungu wapo. Sasa mtu anapowachukulia majini wote ni mashetani, huyu kwanza atakuwa elimu hana na atakuwa anapingana na Qur'an. Kwanza unajua mara nyingi sana mimi huwa naziogopa sana comment. Comment ni watu wengi tu ambao wanaweza kaingia, kila mmoja utashi wake atauweka pale. Ni kweli comment ni katika mapitio ya labda msemaji au kilichowasilishwa, ndio wanakuja watu wa comment, wana haki pia ya kuja, lakini ukifuatilia sana comment unaweza ukachanganyikiwa na ukaogopa hata kusema, kwa sababu kuna wengine watakusema vibaya. Lakini kuhusu swala la kwamba mtume hajawahi kuamrisha, maneno sio kweli, kwa sababu kama mtume swalla salama, kila aya ambayo imeletwa ndani ya Qur'ani inamhusu binadamu, inamhusu jini. Kama ni amri imeletwa ya kutoa sadaka, inamhusu binadamu, inamhusu jini. Na ndio maana majini pia wanatoa sadaka. Na hata zama za mtume swalla salama kuna majini ambao walikuwa wanakuja kutoa sadaka, lakini kuna jini mmoja aliwahi kukutana na swahaba mlangoni, lakini alikuja katika umbile halisia, na yule swahaba akaliona, akaanguka, akapoteza fahamu. Na ikafikia hatua mtume akatoa ushauri kuhusu majini wanapokuja. Na ukiacha hiyo, zipo hadithi ziko wazi tu kwamba mtume swalla salama anasema Madina, aliwaambia maswahaba akawaambia, katika hii Madina wapo majini ambao wamesilimu, mtakapomuona nyoka anaingia ndani msikimbilie kumuua, kaeni baada ya siku tatu na pia mumsemeshe. Kama ni mwema maana yake atajibu, lakini akiwa ni jini muovu hataweza kujibu, basi uwe muueni. Lakini akiwa ni mwema huenda akajiepusha akakimbia au akatoa majibu. Kwa hiyo majini wema wapo, na Mtume swalla salama kila amri ambayo inamhusu mwanadamu imemhusu na jini. Kwa hiyo tunapoambiwa twende hija, majini wanakwenda hija. Tunapoambiwa tuswali, majini wanaswali. Na ndio maana tunaambiwa hata unapopiga adhana ukiwa shambani peke yako, piga kwa sauti, kwa sababu wapo majini ambao wakisikia adhana watakuwa ni shahidi, kwa sababu adhana wanaisikia na wanajua ni wito kwa ajili ya kufanya ibada. Na ndio maana tunaposwali huwa tunatoa salamu kulia na kushoto. Tunaambiwa ukisoma katika fiqh, tunaambiwa salamu pale unawatolea viumbe wa namna mbili. Wapo malaika wapo katika safu, lakini wapo majini wema pia katika sala wanafanya ibada. Na wapo majini ambao ni wacha Mungu zaidi kushinda hata mimi ninayesema na yeyote yule. Kwa hiyo wapo majini ambao waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao wana hofu ya kukutanishwa na Mwenyezi Mungu, basi hao watalipa bustani ya aina mbili. Kwa hiyo miongoni waliozungumzwa hapo, Mwenyezi Mungu aliwaambia fabi ai alai rabbikum tukadhiban, ni ipi katika neema ya Mola wenu mnaoikanusha? Na walijibu majawabu mazuri kwamba hakuna neema yoyote Mola wetu ambao tunaikanusha. Kwa hiyo ni kwamba amri zote, na kuonyesha swali lako kwamba hakuna sehemu mtume aliwahi kuwapa ushauri ama kuwaelekeza kuwapa amri, ni kwamba amri zote na mafundisho ya Uislamu wamefikishiwa. Na ilikuwepo sehemu ambao upo msikiti ambao unaitwa Masjidul Jinni, mpaka sasa hivi upo. Ni kwamba Mtume swalla sama aliondoka na swahaba. Tena angeondoka peke yake kuna mambo mengi tusingeyajua. Lakini swahaba Abdullah tunaambiwa aliondoka pale kwenda akacholewa mstari. Kwa hiyo akaambiwa kaa hapa, mimi niache nisogee mbele niwafundishe. Kwa hiyo alikuwa anaenda, sio majini wanamfuata. Acha wale majini ambao walisikia ukisoma katika surati Jini kwamba qul uhiya ilayya, kwamba imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini, nafaru minal jinni, kwamba kundi moja la majini lisikia Qur'ani likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ile ilikuwa ni Mtume swalla salama alienda, kuna sehemu moja inaitwa soko la Ukadhi, wakati anasoma wao walisikia. Kwa hiyo lakini pia Mtume alikuwa anaenda kuwafundisha moja kwa moja. Na sio hilo tu, hata hapo hapo binadamu ambao wana uwezo pia wa kufundisha majini, na majini wanaenda kujifunza kwa mashekhe wa Kiislamu, ikiwepo Zanzibar hapo wapo mashekhe ambao maarufu sana tu walikuwa wanafundisha toa darasa na majini wanakuja kusoma kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu. Naam, ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo cha msingi ni kutenganisha baina ya majini wema na majini waovu. Kwa hiyo wapo majini wa Kristo, wapo majini wa Islamu. Ni kitu ambacho hakimsababishi eti mtu asisilimu kwa sababu kuna majini wema na majini waovu. Hiyo sio sababu. Kama mtu ni wa kusilimu atasilimu tu kwa kufata hoja za Uislamu na kuelewa Uislamu. Sio kwa sababu eti ya kuficha kitu kwamba eti ukisema majini wapo Waislamu wakati Qur'ani imesema kwamba si wapo katika miongoni mwetu walioamini na wapo waliokengeuka.
Sasa unataka kuficha nini hapa? Yaani unataka ufanye Uislamu ni dini ya mafundisho ya siri. Hakuna kitu cha siri, ila ni elimu tu ilikuwa ni ndogo.
Vitu viwekwe wazi, utandawazi.
Naam. Naam.
Tukirudi kwa Nabii Suleiman kwamba aliamrisha majini kujenga msikiti, si ndio?
Ndio.
Lakini mhadhiri mmoja ambaye sitamtaja, yeye alisema kwamba Suleiman hakuamrisha majini ajenge msikiti. Yeye alichofanya alimtumia mzee mchawi. Mzee alikuwa mchawi. Yule mzee akatumia miujiza yake kujenga ule msikiti. Baada ya pale yule mzee akauawa, kujulikana alienda wapi. Na lengo la yule mzee kuuawa ni kwamba Nabii Suleiman alitaka kufahamu miujiza alionayo ni ya aina gani. Yule mzee akagoma kabisa kabisa kutoa siri hiyo, na yule mzee ikabidi auawe. Ikabaki kwamba Nabii Suleiman aliamrisha majini yajenge msikiti, kitu ambacho si kweli. Ni kweli? Kuna ukweli hapo?
Kwanza hicho kisa mimi siwezi nikazungumza kitu ambacho sikijui, sina taarifa ya hicho cha kwamba kuna mzee mchawi. Lakini tunavyoiangalia Qur'ani, Qur'ani inaonyesha kwamba Suleimani alikuwa na uwezo wa kuamrisha majini, hata walikuwa wakizama katika bahari kwa ajili ya kumchukulia nani madini. Unaona, walikuwa wakizama katika bahari kwa ajili ya kuchukua madini. Kwa hiyo walikuwa wanapata amri kutoka kwa Nabii Suleimani. Ukiacha hilo, kuna kisa kimoja kinasema Nabii Suleiman siku moja aliondoka akaenda katika ufuko wa bahari. Kisa hiki ambacho Mtume SAW alikieleza, ila sahil bahari tubsura ajaba. Wakati anaenda katika bahari kwa ajili ya kutazama maajabu yaliyopo katika bahari, akatazama kulia na kushoto, falam yandhuru shay'an, akawa hajaona chochote. Kisha Nabii Suleiman tukaambiwa akarudi akamwamrisha jini katika maifirita, yani majini wale wakorofi. Akamwambia yule jini, ghuswa fi hadha albahari thumma i'tini bi'ilmi ma tajidu fiha, akamwambia zama katika hii bahari na uniletee kwa ilmu kitu utakachokikuta humo, kile ambacho utakikuta humo. Faghaswa thumma raja ba'da saa, tunaambiwa yule ifirita katika majini akazama katika bahari, kila baada ya muda, baada ya saa akarudi. Faqala, akasema kwa Nabii Suleiman sallallahu alayhi salam, akamwambia inni dhahabtu masirata kadha wa kadha, mimi nimeenda kwa hali ambao ulionielekeza kwenda kule, nimeenda huku na kule, kwamba nimeingia katika bahari, nimetazama kulia, yamina wa shimal, falam andhuru shay'a, mimi nimeangalia kule kulia na kushoto, sijaona chochote. Farajaa thalatha marra, kwamba tunaambiwa kwamba alirejea mara tatu, hakuona chochote. Lakini faqala li-Asif bin Barqiya, kwamba Nabii Suleimani akatoa amri. Hapo kwanza alitumwa jini na Nabii Suleiman. Tukiambiwa kwamba hajawahi kumtuma jini, sio kweli. Nabii Suleimani hapa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma ifirita katika majini ambaye alimtuma aende akafanye ukaguzi katika bahari. Kwa hiyo ni kama vile Suleimani alikuwa anafanya ukaguzi wa kutaka kujua nini. Lakini baada ya yule jini kushindwa, na kilichosababisha ashindwe ni kwa sababu yule aliyepatwa aliyekutwa na Asif bin Barqiya katika bahari, yeye alikutwa katika kijengo ambacho ni qubati min al-qaafur, ni jengo ambalo lina rangi ya kaafur, rangi ya kaafur ni kuba. Sasa wakati anamkuta alileta lile jengo mpaka mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Baada ya kuliweka lile jengo pale, Suleimani akaliangalia lile jengo uzuri wake. Fadakhala Suleiman la andhura husnaha, kwamba aliingia katika lile jengo Nabii Suleiman ili atazame yule. Lakini alipoizama ndani akamkuta kijana, fahuwa shab la shaybata fihi, akamkuta kijana ambaye hana mvi, ni kijana mdogo. Lakini Suleimani alimuuliza, mata ataita huna, ni muda gani ulikuja hapa? Yule kijana akasema fi zamani Ibrahim, akasema tangu zama za Nabii Ibrahim nipo katika hili jengo. Na jengo, tukumbuke jengo hili lilikuwa chini ya bahari. Fanadhara tarikha Suleiman alfa sana wa 400 sana. Nabii Suleimani akapiga hesabu kwamba kuanzia Nabii Ibrahim mpaka kufikia yeye, mpaka huyu kijana anamkuta, alfa sana wa 400 sana, ni miaka 1400. Huyu kijana alikuwa katika jengo na hana hata mvi, na alimkuta fahuwa qaimu yusalli, alikuwa amemkuta akiwa amesimama anaswali. Kwa hiyo pia hapo tunaambiwa kwamba Nabii Suleimani alimuuliza maswali yule kijana baada ya kumaliza swala, ndio akamuuliza mata ataita huna, ni muda gani ulikuja hapa?
Lakini baadaye kijana ndio alitoa historia, ni kisa ni kirefu kidogo, kwamba sababu za yeye kuwepo katika lile jengo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia huyu kijana aliishi na wazazi wake mpaka mmoja alikuwa ni kilema, mmoja kipofu. Kwa hiyo amewahudumia wale wazazi wake, lakini mzazi mmoja miongoni mwao, mama alimwombea Mwenyezi Mungu kwamba mfanye mwanangu akae katika makazi ambao sheitani hawezi kufika. Sasa yule jini ambao tena Suleimani alikuwa anawatuma miongoni mwa majini wema na majini sheitani. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, huyu jini aliyetumwa alikuwa si jini mwema, lakini alitumwa akatekeleza amri. Akatumwa Nabii Suleimani, lakini alipofika pale hakuona chochote, kwa sababu huyu mama alimwombea mwanae kwamba mweke mwanangu katika makazi ambayo sheitani hawezi kufika. Kwa kilichomzuia kumuona yule kijana ni kwa sababu ya dua ya mama yake. Ndio maana dua za wazazi ni muhimu. Lakini pia kwa nini aliishi muda mrefu? Kwamba baba yake kabla hajafa alimwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mpe mwanangu umri mrefu katika toa yako, kwamba mjalie mwanangu aishi umri mrefu lakini katika toa yako. Hii ikawa sababu miaka 1400 kijana huyu yupo katika lile jengo chini ya bahari, hali ya kuwa akiwa anafanya ibada. Kwa hiyo swala Sule au mimi, sizungumzie tu Dr. Sule, hata mimi hapa Mungu anaweza kanipa na mawe ya kutosha, yani na pesa, nikaamua kujenga msikiti. Naweza sichague kwamba huyu fundi lazima awe Muislamu. Naweza kawachukua hata Wakristo wakajenga, nimewatuma na nimewalipa ujira wao, lakini waliojenga sio Waislamu.
Inaweza Waislamu.
Na hata unapoona misikiti inajengwa haina maana wale wakandarasi au nani wale mafundi kwamba wote ni Waislamu, sio kweli. Kwa hiyo ikitokea kwamba eti kuna Mkristo kajenga msikiti, eti ionekane sio msikiti kwa sababu kuna kafiri kajenga, hiyo itakuwa inaonekana ni akili ndogo tu za kitoto. Kwa hiyo cha msingi tu ni hicho kwamba Suleimani aliwatuma miongoni mwa majini. Swala la kwamba si mchawi aliyehusika kujenga msikiti, labda alijenga kama mkandarasi, siwezi nikakataa, ndio maana nikasema hiyo mimi sijui.
Mchawi alijenga jengo hilo
Kama alijenga kama, yani nikimchukua leo Mkristo akanijengea nyumba, akajenga msikiti na ana utaalamu wa kujenga, eti niache? Mbona siku zote mwezi wa Ramadhani hasa watu wa Kariakoo hapa tunakula mafutari, unategemea wanaopiga futari wote Waislamu wale?
hapo.
Siku nyingine si Wakristo wale. Sasa unaweza ukasema eti futari saumu itakuwa haijaswi kwa sababu aliyepiga futari Mkristo. Hiyo sio kweli. Maadamu ni kitu cha halali wala hakina shida. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa Sheikh.
Naam.
Najua tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe, tuna vitu vingi vya kuwaelimisha watu huko mtandaoni na watu wengi ambao wanataka kujifunza historia hii, lakini mimi na wewe kuna vitu vingi huwa tunazungumza, na katika mazungumzo yetu tunajadili mambo mengi ikiwemo pia mambo ya majini, mambo ya nini.
Naam. Naam.
Kuna siku uliwahi kunidokeza, uliwahi kuongea na simu, yani na jini kwenye simu, lakini hiyo ukiiacha, aliwahi kutokea jini kwenye muadhara mnafanya na akajitokeza kabisa akawaonyesha ni mimi hapa, na baadaye hapo hamkuona alipitia wapi. Labda kwa faida ya watu ambao wanaamini majini hawapo, kisa hiki unaweza ukatuhadithia kidogo, tukianzia kwa huyu wa Zanzibar, huyu aliyekuwa mnapigiana simu.
Unajua
Ni Zanzibar ni wapi? Wewe ndo nafikiri utakuwa unajua.
huyo yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar. Unajua matukio haya hasa wengi, na siwezi kusema tu Waislamu, inawezekana hata wasio Waislamu wengine kuna baadhi ya mambo yanawatokea na wanaweza wakaona. Mimi kwa mimi binafsi tu, mimi binafsi kwa akili yangu timamu nishaona majini si mara moja sio mara mbili. Na kuhusu kisa cha majini kutumia simu, sio mara moja sio mara mbili. Jini anaweza akatumia simu na mkawasiliana mkazungumza, na akiamua kujitambulisha akajitambulisha kwamba mimi ni fulani. Na ndio maana hata jini ambaye alikuwa na tabia za kuongea kwa simu na alikuwa akijitambulisha kwangu, alikuwa anaitwa Mansuri. Alikuwa anataja jina lake kabisa kwamba mimi sio mwanadamu, mimi ni jini, naitwa jina langu Mansuri. Na hata kwa sababu majini nao kwenye mitandao wamo, na kama anasikia huyo jini pia anaweza akacomment pia kwenye mitandao, usije wanaperuzi kama kawaida, kwa sababu wanaishi maisha ambayo tunaishi.
Kwamba wanaperuzi na wenyewe. Acha basi.
Majini wapo wataalamu mbalimbali, wapo madaktari.
Mansuri kama upo utakomenti hapo chini.
Yaani Mansuri kama yupo anaweza akacomment. Hivi ni vitu ambavyo kwa sisi, kwa mtu mwingine kueleza vitu kama hivi inaonekana vitu vya ajabu, lakini sasa naona imefika kipindi chake vya kuvieleza.
Visemwe, viwekwe wazi.
Ehe, na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba majini pia wanaweza wakaishi pia na wanadamu katika maisha ya kawaida. Na kwa mujibu wa hadithi ni kwamba majini wamefundishwa. Kuna maneno akiyazungumza anabadilika, anaweza kuwa mwanadamu kamili. Katika hadithi pia pitia kitabu Alwiqayatu Liinsan, Alwiqayatu Liinsan min aljinni wa shaitani. Hiki kitabu ukienda kukisoma Vivyo vitabu ambavyo vimefasiriwa kwamba kinga ya binadamu dhidi ya jini na sheitani. Ukisoma tena sasa hivi wameviboresha, kila ulichozungumza wameweka hadithi na ushahidi unatoka sehemu gani. Vitabu vinauzwa shilingi 10,000, Kariakoo vipo pale. Ukienda karibu na duka la Swaimu kwa nyuma pale, kuna juzi pia kuna kitabu pale nimeenda kununua shilingi 10,000, havijaongezeka bei.
Watu tukanunue jamani, tukanunue tupate elimu.
Watu wanunue vitabu wasome. Na ndio maana kwa hiyo majini kuna usemi ambao Mwenyezi Mungu amewafundisha. Jini hawezi kujigeuza yeye kama yeye, lakini anaweza.
Okay.
Jini unaweza usimuone kwa umbile lake la asili, lakini pia kuna maneno wamefundishwa kwa mujibu wa hadithi zilizowekwa pale kwamba akiyasema yale, akiyatamka yale maneno anakuwa kiumbe fulani. Anaweza akawa nyoka, anaweza akawa ng'ombe, anaweza akawa vyovyote, hata binadamu, akipitia hayo maneno kuyasema, ambao tayari wameshafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo baadhi ya majini wanajua hilo. Na ndio maana nikupe siri moja, haya mambo kwa sababu yamefikia watu yasemwe sasa. Kwa mfano kama watu ambao wana, yani wenye hawa, kuna hawa masonara. Masonara sijui kama ni wote, lakini baadhi yao wanajua. Baadhi yao wanajua kwa sababu wateja wengi wa vitu vya thamani si binadamu, ni majini. Na ndio maana sitaki kulisema sana kwa sababu wataalamu watakuja, kuna mashehe ambao wana elimu ya vitu kama hivyo, wanaweza kaja sisi tunagusia kama kuchokoza, lakini kuna watu watakuja kuyasema, kuyaweka wazi.
Wafasiri wa mambo.
Aidha wanaweza kawa na lugha nzuri ambazo zinaeleweka, kwa sababu muda mwingine lugha zinakuwa ni tata, kwamba unataka ukizungumza lakini lugha yako inakuwa bado ni tata, kwamba watu watakuelewaje. Lakini ni kwamba wateja wengi wa vitu vya thamani ni majini, sio binadamu. Na ndio maana unaweza kukuta duka mtaani kwako kuna sonara wa karibuni watatu wanne, lakini unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni usione mteja. Lakini wenzio jioni wakifika wanahesabu pesa.
Kama kuna ukweli.
Na ukitaka hivyo fanya uchunguzi wa hilo. Fanya uchunguzi wa hilo kwenye sonara. Sisemi wote, lakini baadhi wanajua. Lakini vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye, kila duka la sonara lazima ukute kioo cha tinted. Sidhani kama ni yote, lakini mimi kwa utafiti wangu pia nimefanya utafiti. Na wewe fanya utafiti, yani usiwe unapinga tu. Fanya utafiti. Utakuta unawezekana mtaani kwako hapo sonara, tena uswahilini tu. Ukiangalia mtu wa kununua dhahabu pale hayupo. Lakini kuanzia asubuhi unaweza kaa ukamwona mtu mmoja, saa nyingine kaenda kuulizia bei tu. Lakini unakuta mwenzio jioni anahesabu pesa. Pesa anatoa wapi? Wateja wengi ni majini. Na ukiangalia Kariakoo ile, wapo baadhi ya wauzaji madukani si binadamu, ni majini. Lakini unaweza ukamuona kama mtu kama kawaida, kwa sababu wapo majini ambao wana sura, wana maumbile kama binadamu walivyo.
Wafanya biashara tu kawaida.
Wapo, ndio wapo. Lakini hili naizungumza kwa sababu mimi binafsi kuna dua moja niliwahi kuisikia kwa shekhe mmoja, ila nitataja mpaka eneo. Kama kuna watu husika watakuwa kwenye media watakuwa ni mashahidi kwa ile ambao nalizungumza. Nitataja baadhi ya maeneo na kisa ambacho kilitokea, na shekhe aliwahi kufundisha dua. Sitaki hii dua niiseme. Ukihitaji nitafute, ukihitaji nitafute kwa wakati wako na uigharamie hii dua. Kwa sababu hii dua nishai kuifanyia kazi na matokeo yanatokea hapo hapo. Zipo dua ambazo za kumuomba Mwenyezi Mungu na majibu yanakuja ya ghafla. Zipo dua. Siisemi humu kwenye mtandao, lakini anayehitaji ataigharamia. Usiniambie tu kwamba unitumie message unifuate inbox uambie hiyo dua nitakwambia, sikuambii. Ila nitataja sehemu ambayo shehe alifundisha. Kwa watu ambao walikuwepo maeneo kwa miaka hiyo, watakuwa hii dua wanaifahamu, labda wao wamesahau. Ukifika maeneo ya Tanga, sehemu moja kati ya Bungu, Dindila, katika maeneo haya sikumbuki ni kijiji gani, kuna shekhe mmoja nitamtaja jina, lakini nahisi kwa sasa huenda ni marehemu, sijui kama ni mzima. Kwa watu wa Tanga wilaya ya Korogwe, kuna shehe mmoja alikuwa anaitwa Abashiri. Abashiri alikuwa ni msomi, nadhani alienda kusoma nje, lakini alikuwa ana kawaida ya kukosoa mtu akiwa amekosea, amsemei pembeni, anamwambia hapo hapo. Mfano katika ziara zile za kusoma maulidi, zilikuwa baadhi ya maeneo zinafanyika mchana, usiku. Ilikuwa mtu akisoma ile maulidi akikosea, shehe alikuwa ana elimu kubwa, anajua huyu herufi hii kaigeuza, hii hapa sio sahihi, tafsiri itabadilika. Alikuwa anakosoa pale pale. Lakini kuna siku moja watu waliokuwa wanakosolewa wakaandaa mazingira ya kumfanyia shekhe uhuni. Wakaandaa bakola, wakakubaliana kwenye maulidi fulani, Kwenye kijiji fulani, nimesahau tu jina la kijiji, lakini nishai kwenda hicho kijiji na ni maeneo pia sio mbali na nyumbani. Yule shekhe wakati ameandaa, amealikwa kama mgeni pia kwenda kusema kama shekhe, watu wakawa wamejipanga na bakola zao, wakiwemo maustadhi, baadhi ya maimamu, wakaona huyu shehe tushamchoka, wakajiandaa kwa ajili ya kumfanyia kumwadabisha, yani kwa akili zao wakawa wanamwadabisha shekhe, siku ampige bakola. Wakati amesimama kwenye mimbari, yani walikuwa wanatengeneza kimimbari, mtu anazungumza akiwa juu. Wale jamaa walijitokeza pale wakati shehe anaanza kutoa mawaidha tu, anatoa salamu, wakajitokeza na bakola zao. Wakati wanajitokeza wampige shekhe, shehe alichuchumaa chini tu akaomba ile dua, sihitaji. Baada ya kuomba, ni dua fupi tena maneno mafupi tu, lakini baada ya kuiomba ile dua tu, naijua hiyo dua.
Yaani wewe unaijua hiyo dua? Ah, nitakutafuta.
Baada ya kuiomba ile dua, ghafla pale waliona nguruwe. Kule kuna mashamba ya chai yale. Nguruwe alitoka kwenye mashamba ya chai, wakati maeneo ya nguruwe hakuna wapoli. Waliona nguruwe alikuja kwa idadi ya watu walioshika bakola. Kila nguruwe alikuwa anamfuata aliyeshika bakola. Kilichokuja kutokea ni wale nguruwe walianza kuwafukuza wale maustazi walioshika bakola. Kisa hiki ni maarufu na watu wa Tanga wanakijua, wilaya ya Korogwe, maeneo ya Dindira. Wanajua. Sikumbuki ni kijiji gani, nimesahau kwa sababu hii imenijia ghafla. Lakini kama ningekifanyia utafiti naweza nikakijua ni kijiji gani. Kwa hiyo nguruwe alikuja kwa idadi ya watu walioshika bakola. Kila nguruwe anamfukuza aliyeshika bakola. Watu walikimbia, wengine walivunja miguu, wengine waliumia. Baada ya pale mtu alipokimbia kuacha shehe kuachwa peke yake, watu walikimbia wote pale. Ghafla nguruwe wale wakatoweka. Yaani hawakuonekana wamepotelea wapi, na sehemu ambazo ziko wazi. Kwa hiyo ni dua ambayo aliiomba shekhe, na siku alipokuja kwenye hadhara nyingine akaitaja hiyo dua na mimi nikaipata hapo hapo. Kwa hiyo ikawa ni sababu aliitaja sasa ile dua kwamba watu wakaijua.
Alitaja pia baada ya hiyo. Ah.
Na hiyo dua mimi nishai kuitumia. Nataka nieleze maajabu ya niliyopata kwenye hii dua. Na haya nazungumza, Allah ni shahidi. Sizungumzi kwa ajili ya kujipendekeza, lakini dua ile ile siku moja tuliwahi maeneo ya sehemu moja inaitwa Mkalamo, Pangani. Mkalamo ziko mbili.
Tanga hiyo.
Kuna upande ni Pangani, upande ni Handeni. Sasa kuna siku moja tulienda kuwinda wale sungula wa pori wale. Tulikuwa tumebeba, kila mmoja amebeba maji yake ya kunywa, tulibeba mihogo ya kuchemsha kwa ajili ya kwenda kula kule njiani. Wale sungula kwa kipindi hicho ilikuwa, yani kipindi hicho watu walikuwa wanaweza kuwinda sungula, tofauti na sasa hivi sheria ziko, ni miaka ya nyuma kidogo. Nikiwa mimi, baba yangu na ndugu yangu mmoja na jirani yetu mmoja. Wakati tumeenda kule, maji yale yakaisha, jua lilikuwa ni kali, unajua linawaka mpaka linakuwa lekundu. Nikashikwa na kiu mimi ya kufa kabisa, nikawa nashindwa hata kutembea. Wenzangu wakawa na nguvu. Baba akaniambia, lakini wewe usishai kusema kwamba kuna dua mmefundishwa na shekhe, iombe basi. Nikakumbuka hiyo dua. Baba yangu mzazi marehemu, Mungu amrehemu, aliniambia hayo maneno. Nilivyoomba ile dua, wakati tunatembea tukabidi tulikuwa tumepotea, hatujui njia ya kurudi. Tukatokeza kwenye reli hii ya kwenda Kilimanjaro hii. Ikawa sasa pale ndio ramani yetu, turudi nyuma ili tufike kwenye mji, turudi nyumbani sasa. Sehemu moja inaitwa Mkalamo. Wakati tunaenda ghafla kwenye reli tukaona kinjia kimeingia kwenye majani hivi. Nikamwambia baba, inawezekana hii njia huku kuna watu wanaishi. Yaani ni njia kama vile mtu amepita leo tu. Unajua mtu akipita kwenye majani kuna makanyagio yanapita hivi, unajua huyu mtu kapita leo, sio kwamba makazi ya mtu kupita kila siku. Wakati tunapita kile kinjia, tukapanda kimlima, tukashuka chini, tukupanda mbele hivi tukaona kuna mashina ya mipapai, migomba, lakini kuna kibanda cha, yani kina miti minne tu hivi. Tukamkuta babu ana jino moja. Yaani kimkadiria umri wake labda ni miaka 120 au na 30 kwa namna alivyokuwa anaonekana. Lakini pembeni kuna mtungi wa maji. Kuangalia mbele huko hakuna njia. Tukaona jiko hapo ambao kuna chakula kimepikwa, ugali wa muhogo, lakini kwa chini tunaona moto ule kama kupika amepika asubuhi. Yule babu tukamsalimia. Tulipomsalimia akaitika, mnasemaje? Tukamwambia tuna kiu ya maji. Akasema maji hapo kwenye mtungi. Cha ajabu yule babu hata kuinuka hawezi. Tukajiuliza haya maji nani kamchotea? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna kiu tukanywa yale maji. Na kingine akatuambia chukueni majani ya mgomba myakunje afu choteni maji. Cha ajabu yale maji tunachota hayaishi. Kimtungi chenyewe kidogo. Tukachota yale maji tukaweka kwenye majani ya mgomba tukayakunja hivi tuondoke tunywe njiani. Sasa tukajiuliza wakati tunageuka nyuma, mzee ndo mimi sikuwa na akili ya kujua kwamba yule ni jini. Lakini mzee aligeuka nyuma, baba yangu mimi. Baada ya kugeuka nyuma, kile kijumba kimepotea na pale ni majani matupu.
Baba ndo akatambia yule halikuwa sio binadamu. Kwa hiyo ina maana ile dua ilikuwa Mwenyezi Mungu alichojalia, alijalia ni kiumbe ambaye ametusaidia maji eneo ambao maji hakuna kabisa. Hata kujiuliza kwamba wewe ameyachota wapi, hatujui kwamba ameyachota wapi, lakini alipotea. Hicho ni kisa ambacho kilinitokea mimi, ni cha kweli, ni cha kweli.
Cha kweli kabisa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo vitu hivi vipo. Kwa hiyo kwamba kiumbe kuwa anaweza kumsaidia kiumbe mwingine, hilo linawezekana na sio ushirikina. Na kama ni ushirikina kutegemea, ni mfano leo kuna CCTV kamera. CCTV kamera zinawekwa kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo tuseme labda mtu ambaye atakuwa ameweka ile atakuwa ni shiriki, kwa sababu ulinzi amtegemee Mwenyezi Mungu. Sio kweli. Tunaona misikitini watu wanaiba mpaka viatu, unakuta tangazo tahadhari na viatu, na kuna watu tayari msikitini wamewekwa, ukifika pale lazima ukabidhi viatu, vinawekwa kwa namba.
Nyumba za ibada.
Ni kwamba yote ni kuzuia wizi. Sasa usiseme kwamba wewe msikitini humu hatuweki mlango kwa sababu nyumba ya Mungu analinda Mungu. Hapana, watu wataiba. Watu wanaiba mpaka balbu. Balbu ya 1000 anaiba, ya chooni anaiba. Kwa hiyo eti kwamba tukiweka mlango kwamba wewe utakuwa hujiamini, unaweka mlango, unaweka geti, humwamini Mwenyezi Mungu, sio kweli. Kujilinda kumo.
Haya mambo yapo.
Haya mambo yapo. Kwa hiyo ndio cha msingi tu ni kwamba majini wapo, watu wapate elimu.
Watu wapate elimu.
Lakini naamini kwamba haya Dr. Sule hakuyafanya tu kwa yeye, labda Mungu ameona tu kwamba kupitia wakati huu sasa watu wanaweza wakapevuka. Na ndio maana angalia vitabu alivyokuja navyo Baba Kiliwasha. Na pia wapo mashehe wengi tu tunawasiliana nao, na mashehe wengi tu wanasema ngoja na sisi tuingie sasa tuanze kuweka vitu vieleweke. Lakini hizi elimu wapo mashehe wanazijua vizuri. Lakini inawezekana pia si kila shehe kwamba anajua elimu hizo. Kama hajasomea tiba hawezi kujua. Na mwingine inawezekana ni shehe tu anatoa fatwa lakini uwezo wake ni mdogo.
Na ndo swali langu nilikuwa nataka tumalize nalo.
Naam.
Kuna yani hili ndo swali nilikuwa nataka tumalize nalo. Tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe, yako mengi hatuwezi kumaliza, lakini swali langu ilikuwa ni kwamba kuna elimu ya tiba alafu kuna shehe anaweza akawa na elimu mbili, elimu ya tiba na elimu ya mambo ya dawa kawaida tu hizi, na pia kuna shehe ambaye anaweza akawa na kitu kimoja tu, yeye hajui tiba, hajui kama tiba ipo wala huwa inafanyika.
Naam. Kujua anaweza wote wanajua, lakini kuwa na fani hiyo hajui. Kwa sababu pia wapo mashehe ambao ni mashehe wakubwa, lakini akipata janga na kupigia simu, shehe bwana, hapa mwanangu amefanya hivi. Kama angekuwa anajua yeye angemtibia mwanangu.
Anamtibia.
Ndio maana kila mtu una kila kitu ni fani. Inawezekana. Na pia kitu kingine labda niseme, shekhe anawezekana anajua hata kusoma hizo dua, lakini uelewe hii kuna kitu kinaitwa buruhani ambacho kila mwanadamu ana buruhani yake. Unaweza ukalazimisha kazi ikiwa sio yako, haikubaliki. Na wapo mashekhe ambao anaweza kamsomea mtu au kumpa mtu dawa asipone kupitia mkono wake. Lakini wapo ambao wanaweza akatoa tu dawa, akitoa dawa tu kumpa mtu, Mwenyezi Mungu anatia baraka katika ile dawa, inamponyesha mtu. Kwa hiyo ikiwa kazi sio yako usilazimishe. Na ndio maana kazi hii ya tiba pia kuna madhara mengi. Wapo baadhi ya mashehe wengi wamekufa kwa kudhuriwa na majini, na si katika wahadhiri pia wapo. Yupo mhadhiri mwenzetu mmoja aliwahi kumfanyia mtu dua, lakini jini, sitaki kumtaja tu, itakuwa kama namdhalilisha, lakini miongoni mwa wahadhiri, lakini wahadhiri wenyewe tunamjua ni nani, kwamba aliwahi kwenda kumsomea mtu na jini akatoka kule akamuingia yeye, ikawa sababu ya kifo chake. Na hapo matukio mengi tu, maustadhi wengi tu ambao ameitwa kwenda kusomea dua sehemu, mgonjwa anapona, yeye maradhi yanamuingia mwenyewe. Wapo. Kwa hiyo pia si kazi ambayo kwamba kila mtu anaweza. Kila mmoja ana kazi yake. Kuna hata madaktari au wa kawaida wa kizungu, tunaosema wa kizungu, kwamba kuna mwingine akimchoma mtu sindano lazima avimbe, kama ni paja linavimba, kama amemchoma mkononi anavimba. Lakini mwingine akichoma sindano mtu hata maumivu hasikii. Kwa hiyo pia inategemea na mkono. Na ndio maana wengine anakuambia, mkono wa daktari huu mbaya sana huu. Mtu akichoma lazima sindano lazima avimbe. Kwa hiyo kila mtu ana fani ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Elimu ya tiba wapo ambao wana elimu yana nayo, na ndio maana sisi ambao tunafanya tiba Mwenyezi Mungu ametuwezesha tufanye hivyo. Lakini kuna mwingine usilazimisha kama hujui alafu ufanye. Kuna mwingine tu anaweza akasoma sura chache tu na mtu anapona, majambo yake yanafanikiwa, wala hajasoma dua nyingi. Kwa hiyo kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa karama zake. Kwa hiyo kila jambo lina watu wake, kuna watu wana jambo lao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Na hayo majambo ambayo unayasema, na mimi.
Mimi mwenyewe pia nilishawahi kuyaona hata kwa dokta pia. Kuna mtu anaweza kaja iko hoi kweli, lakini ukimwona dokta hata kama hajamtibu, yani akizungumza tu hivi unaona mtu anakwambia mimi saizi afadhali.
Naam, akizungumza tu tayari.
Kuna mama mmoja Arusha alikuwa yani yeye alikuwa na miaka kama miwili hajawahi kukaa chini.
Naam, ndio.
Yeye anasimama tu. Anasimama muda wote anasimama. Lakini alifika kwa dokta siku ya kwanza akakaa kwenye kiti mpaka anashangaa. Sijawahi kukaa chini. Mpaka anashangaa hajafanyiwa chochote. Kwa hiyo unachozungumza na nafikiri inaeleweka. Sasa kama wewe pia ni mtaalamu wa tiba, watu wanaweza kuwa wanataka namba yako ya simu hapa. Tutajie mawasiliano yako, tukipata mada nyingine tutakuja tuzungumze ili sisi tufunge kipindi.
Namba zangu ni 0714849463, 0714849463. Hiyo ni namba pia inapatikana WhatsApp. Basi katika ushauri na nini tunaweza kupeana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna daktari ambaye anaweza akamponyesha mgonjwa, ila mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Hakuna dawa inaweza ikamponyesha mgonjwa, lakini mgonjwa anaponyeshwa na Mwenyezi Mungu. Ile dawa inakuwa ni sababu tu. Kwa hiyo hata sisi kama mimi nimefanyia mtu dua akapona, si kwa sababu labda mimi ni mcha Mungu, hapana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kupitia mimi mtu huyo aweze kupona. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kufanyiwa dua, basi kwanza ajue Mwenyezi Mungu ndio anafanikisha, si mtu fulani, isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu anaweza akafanikiwa. Ni wewe mwenyewe ambaye unatakiwa kufanyiwa dua, kwanza uwe na imani, ujue Mwenyezi Mungu anaweza. Kuna sehemu ambayo unaamini kabisa hapa haiwezekani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakuwa ni jambo lepesi tu. Inshallah, baada ya kusema haya kwa leo, mimi naomba niishie hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.